Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Mzee Baraka Zuma ana mtoto mmoja tu.
Mmoja?
Mmoja tu.
Au una mimba? Kasa mimba imetoka wapi?
Mwanamke akiwa mjamzito, unaweza kumjuaje kama mwanamke fulani mjamzito?
Kwa nini nisimchunguze? Mimi nakwambia Diana hayupo sawa.
Sasa kama ni dada yake, kwa nini asikwambie mpaka wewe uhisi? Unaumwa?
Siumi.
Sasa hapa kuna kitu na lazima tutoke na kitu.
Kwa nini watu wanatoka wanajiamulia tu kutoka bila taarifa? Mimi ni shemeji yako.
Shemeji yangu bwanangu.
Kama ni kweli una mimba, naomba ile swala libaki kwa mimi na wewe tu.
Kwa hiyo mimi ninachoweza kushauri punguza mawazo bwana.
Nalifahamu hilo, unajua ulinielekeza. Kwa hiyo nasema ndio hivyo, nalo lili nalo pia liliingia kichwani mwangu, nilikuwa linanichanganya, maana kila siku jamaa, kesho kesho kutwa, kesho kesho kutwa, ukija ukichanganya na mengine, basi mawazo lazima yawepo.
Usiwaze, mimi ninachojua mzigo sasa hivi fresh.
Basi tuombee heri, muhimu ni heri tu, kwa sababu bila hivyo ni hamna kitu chochote ambacho kinaweza kikaendelea.
Okay.
Nashukuru bwana, maana nilikuwa niko kwenye hili la mawazo, umekuja kunishtua. Acha niendelee tu na hizi kazi nyingine nimalizie.
Sawa, mimi napandisha juu basi.
Kwa hiyo ilikuwa ni mara moja tu umepita.
Nimepita kusalimia.
Ah, basi poa.
Poa.
Wanapanda juu ofisini.
Yeah.
Basi tutawasiliana baadaye.
Fresh.
Haya bwana. Baadaye. Haya.
Aha. Naona mwenye nyumba ndo naamka. Toka asubuhi saa hizi ndo naamka. Kupika hujapika, hujafanya chochote. Haya bana, tutafika tu. Wewe si ndo bosi? Mimi nikizungumza mnaona mnoko. Wewe si ndo bosi bana? Haya, lala bana.
Obama, sitaki maneno na wewe saa hizi, umesikia? Kwani wewe umekatazwa kulala? Wewe umekatazwa kulala. Alafu wewe mbona siku hizi unapenda sana kunifatafata?
Sasa wewe kulala kwako kumekuwa hatari sana. Wewe kila siku kulala, kulala.
Alokukataza wewe usilale nani?
Au ndo unataka kuniambia kwamba au kutumia.
Obama, usinichefue.
Kutumia.
Usinichefue na kwamba nitakutapika sasa hivi.
Kitu kimo utapika si kichefuchefu, si una mimba wewe?
Umenipa wewe hiyo mimba.
Unakuwa na mimba vichefuchefu utatapikaje bila kuwa na mimba?
Umenipa wewe hiyo mimba na kuuliza.
Una mimba.
Shika hela ikalete nyama uko unanichefua tu sasa sikakutapika.
Nyama sasa, nyama mamangu sasa nikatoa nyama nikatoa wapi sasa hizi?
Kwa utaki.
Hivi Diana. Hivi lengo lako kunifukuzisha kazi kwa kama sijui kufanya kazi au muda huu nyama unatoa wapi? Mabucha yote hapa anatoa kwa oda.
Utaenda wedi.
Nikachukua wapi nyama sasa?
Kwani mabucha ya juu yalipo kila siku unaniulizaga? Ah, unajifanya jeuri eh? Sasa utakula jeuri yako.
Diana, leta basi nene kuchukua nyama bana. Ah. Leta.
Habari yako?
Nzuri. Shikamoo shemeji.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Mwenzako mmoja wapi?
Muda sana aliniacha klasi akaenda nyumbani, anasema hajisikii vizuri.
Rafiki yako ana matatizo, nafahamu.
Sifahamu kwa kweli.
Wewe ni rafiki yake sana wa karibu, na nadhani mambo mengi utakuwa unayajua Diana.
Yeah.
Rafiki yako ni mjamzito, unajua?
Hilo ndo kwanza nasikia kwako. Sifahamu.
Na jina lako unaniambia Nisham? Nisha. Nisha, katika maisha kuna vitu viwili au vitatu. Usiwe mkurupukaji haswa kwenye maisha. Na kingine, unatakiwa akili yako itulize sana kwenye masomo. Na cha tatu, tamaa sio nzuri. Sisi tunahangaika mpaka tulipofikia, tumesoma mpaka tuna maisha ambayo ni mazuri. Na nyinyi hapo mnapokwenda pia mnatakiwa msome ili mje kuwa na maisha mazuri, si ndivyo?
Ya kweli.
Lakini mkishaanza danki danki, mkishaanza tofauti zenu za hapa na pale, basi mtakuja mtapotea, afu mtakuja kujutia maisha yenu. Sawa?
Kweli.
Naposema nahangaika namaanisha kwamba natoa pesa namsomesha mtu ambaye yani haeleweki. Umeshanisoma eh? Yule mimi ni shemeji yangu na namsaidia kama mdogo wangu ili afike malengo yake ambayo anategemea, lakini si kwa Diana. Inanifanya hata mimi binafsi naanza kuhisi vitu tofauti. Na kuomba kitu kimoja, utakapokutana na Diana au mtapokuwa mmekaa, basi mshauri mwenzako atoe ile mimba. Unanisikia? Mshauri atoe ile mimba ili mambo yake yote yaende sawa, la sivyo atapoteza kila kitu.
Hilo kwa kweli shemeji sitaweza.
Kwa nini hutoweza?
Kumshauri mimi mtu kutoa mimba sitaweza, kwa ajili anaweza kuhatarisha hata maisha yake.
Kwa hiyo unasupport kile ambacho mwenzako anacho.
Kama kimeshatokea
Ingekuwa wewe unasoma afu umepata mimba, ungefanya nini?
basi ningeelea.
Basi mimi nakushauri, naomba utakapokutana na Diana mwambie atoe ile mimba. Sawa? Unaelewa? Tulizeni akili zenu kwenye masomo, someni. Acheni mambo yenu hayo. Nyinyi wasichana mshakuwa, kila mtu atakayeona anawatamani. Kesho kesho kutwa tayari na wewe mimba, yule mimba, ni aibu kwenu. Ni aibu kwa wazazi wenu. Wanahangaika toka maisha yake yote mpaka sasa hivi hapa, dakika za mwisho unakuja kupata ujauzito.
Ila sio wote.
Wewe unamfahamu boyfriend wake?
Nilikuwa namfahamu Tony tu.
Unamjua Tony tu eh? Okay, safi sana. Basi sawa, hivyo ndivyo kuagiza fanya.
Ila Diana atakuja kuniletea matatizo mimi.
Tuache yaliyopita. Unajua sisi ni binadamu na binadamu siku zote ni dhaifu. So mimi nikuombe tu radhi, yaliyopita yale tuyasahau. Nahitaji unisaidie.
Nikusaidie nini?
Nina shemeji yangu pale nyumbani, ni mjamzito, anaitwa Diana. Nadhani unamfahamu.
Diana?
Yeah. Mimi ombi langu kubwa kwako, nahitaji ile mimba Diana itoke, kwa sababu nampenda mke wangu na sitaki kuvunja ndoa yangu kwa sababu yake. Hivyo basi, ninachoogopa sana sije baba yake akajua au mke wangu akaja akajua kwamba mimi hapa nina mahusiano na Diana. Uliponiambia juzi nilishtuka sana sana, lakini nilikaa nikasema wewe ndio utakayenisaidia. Please, naomba unisaidie ile mimba itoke, hata pesa nitakupa.
Carlos,
Kwanza tu nikwambie kwamba mimi yale matatizo yalishakushaga. Sina matatizo na wewe. La pili, kuhusu hiyo mimba. Carlos, mimi siwezi kutoa mimba. Profession yangu hairuhusu kumtoa msichana mimba ama mtu yoyote. Kwa hapo tu naomba unisamehe.
Au kuja mimi kwako, nia yangu nisaidie.
Carlos, labda tusaidiane.
Yeah, it's okay.
Na mimi nahitaji unisaidie. Carlos, namhitaji Tony arudi kwenye himaya yangu. Namhitaji Tony niwe naye kama zamani. Unajua jinsi gani nampenda Tony. Nitampataje Tony?
12. Kwa sababu nahitaji unisaidie.
Carlos, kwanza nimefurahia na maneno yako mazuri ya kuniambia kama nitampata Tony. Lakini Carlos, profession yangu hairuhusu kabisa. Sawa? Carlos, labda tu nikupe ushauri. Sawa? Nisikilize.
Sandra, nimekuja kwako nahitaji msaada. Unaponiambia professional yako haikushauri wakati wewe nini haikuruhusu wakati wewe ni daktari, tena daktari professional. Why unaniambia unashindwa? Na yule ni msichana mdogo ambaye una uwezo kukaa naye ukaongea naye na ukamtoa ukampata dawa ile mimba. Mimi ninachohitaji ile mimba itoke, sitaki kingine.
Carlos, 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 Carlos. Nisikilize na mimi. Mimi si ndo dokta? Nisikilize, nakwambia hivi. Siwezi kumtoa mimba. Sawa? Siwezi kumtoa, cha kwanza. Cha pili, kaa naye chini. Sawa? Yaani kaa naye chini uongee naye. Sawa? Umgee ushauri. Mimi nina hakika hata mkeo hawezi kujua chochote kwamba huyu msichana ana mimba ama mtu yoyote hawezi kujua. Ibaki kuwa siri yenu. Lakini sio uchukue ushauri wa kwenda kumtoa mimba. Akifa.
Kinachoniumiza kichwa, yule msichana ni mjeuri, cha kwanza. Pili, kila wakati kitu kidogo nitamwambia dada. No, sasa kama kashaanza sitajua hapo, wewe unategemea nini?
Nisikilize, hawezi kumwambia kwa sababu yeye hana mimba. Sawa, na nini na hiyo mimba ni ya kwako. Hawezi kabisa kumwambia, bali tu ni yani ni vitisho vya hapa na pale. Lakini usio na wasiwasi. Hawezi kufanya chochote. Kaa naye chini. Sawa, uongee naye atakuelewa.
Kwa hiyo nishauri nikae naye, niongee naye.
Kabisa.
Then
Atakuelewa. Na hawezi kukwambia vile hey, mimi nitaenda kumwambia dada. Hiyo sio kweli. Anaanzaje kumwambia dadake? Sawa?
kwa hiyo msaada wako ni ushauri tu kwangu.
Kabisa. Huo tena huo msaada ni mkubwa sana.
Sawa, nimekuelewa dokta. Ila nakuomba haya kwetu yabaki kwa mimi na wewe kama kwa sababu sihitaji mtu mwingine ajue, kwa sababu hata siku ulioniambia nilishtuka sana.
Nashukuru. Usijali.
Kwa hiyo naomba libaki kwako, libaki kwangu.
Carlos, mimi naomba unisaidie. Nimrudishe Tony kwenye himaya yangu. Nampenda sana. Nampenda kiasi cha kwamba nampenda kuliko roho yangu.
Yaani kitu kimoja Tony ambacho yani mimi hapa binafsi nimekaa na Sandra amelalamikia.
Ndio.
Lakini sasa nashangaa wewe bado unashindwa kunielewa. Mbona Sandra ni msichana mzuri sana. Sandra ni mtu ambaye anajielewa. Eh? Sandra ni msichana ambaye ana uwezo, anategemea. Yeye anachohitaji ni penzi lako tu. Eh? Sasa unataka upate bahati gani ndugu yangu?
Carlos, achana na biashara ya Sandra kabisa. Mimi nampenda Diana. Unanisikia vizuri Carlos? Na kuheshimu, wewe ni bosi wangu, lakini kwenye swala la mahusiano yangu yaache hivyo hivyo bosi wangu. Please.
Hivi unamjua Diana vizuri? Unamfahamu Diana vizuri kushinda mimi? Diana hakufai. Mimi ninachokuomba kitu kimoja. Kaa fikiria. Nafahamu fika kuwa kwamba yule msichana ni msichana mwenye maendeleo na ni msichana mwelewa. Na Yeye anachoomba anahitaji tu kwamba kuwa na wewe. Alafu isitoshe ulishamvalisha pete, ulimvalisha pete ya nini Tony? Kwa nini ulimvalisha pete mtoto wako? Eh?
Carlos,
Hebu angalia maumivu anayoyapata kwake leo kwa ajili yako. Je, wewe na wewe ungekuwa unatendwa kama yeye unavyomtenda, ungejisikiaje?
Carlos,
Kuna nini labda kati yako wewe na Sandra? Mligombana, mlifumaniana au kuna kitu gani?
naomba nikuulize swali. Umeshawahi kupenda?
Yeah.
Umeshawahi kupenda?
Ndio.
Kama umeshawahi kupenda then utaelewa namaanisha nini. Ukipenda uangalie hivyo vitu vingine vyovyote. Moyo wangu unavyokuambia, moyo wangu mimi upo kwa Diana. Yaani kaka, yani siambiwi chochote, yani mimi na Diana basi. Vile vile alivyo, vile vile anavyoishi, anavyonionyesha mimi, nampenda vile vile kaka. Naomba, yani tena ikiwezekana naomba haya mazungumzo ya Diana tuyaache kabisa. Yani tuzungumze mambo mengine kabisa. Tusije tukaharibiana siku. Nakuheshimu sana kaka Carlos.
Kwa ina maana mimi nimekuita hutaki kunielewa, si ndio? Hivi wewe na Diana mlikutana wapi? Mlikutana vipi yani? Maana unajua nashindwa kuelewa unavyoniambia unampenda Diana, ndio maana kwamba unamfahamu Diana vizuri. Achana na Diana, atakupotezea muda wako. Sawa? Hebu angalia maisha yako, angalia mipango yako, angalia mambo yako yaende sawa, yanyooke. Yule mtoto mdogo atakuvuruga Tony, wewe ni mtu mzima sasa hivi. Eh? Tafuta mwanamke ambaye anauelewa, tafuta mwanamke ambaye anajua nini maana ya maisha, nini maana ya mapenzi. Yule atakuvuruga tu.
Kaka, kwa nini umenikazia sana kuhusiana na Diana?
Mimi nakuona wewe ni kama ndugu yangu. Achana na masuala ya kufanya ofisini au mimi ni bosi wako, mimi nakuona kama ndugu yangu. Na pili, mimi ndio naweza nikakushauri kitu kwa sababu mimi ni mtu mzima na najua maisha Tony. Umeelewa? Mimi najua maisha, huku ulikokwenda unapotea, kule ulikokuwa ndio kuzuri. Umeelewa? Si kwamba sitaki kwa sababu ushasema umependa. It's okay. Maamuzi yako, baki na Diana bana. Baki naye, it's okay. Lakini kama utanisikiliza ushauri wangu, kama utanielewa nini ambacho namaanisha, Sandra ndio mwanamke ambaye anakufaa.
Basi naomba tuachane kabisa na wewe mambo.
Kaa fikiria. Alafu naomba unipe jibu ni jinsi gani umeamua hivi.
Shikamoo shemeji.
Mara baba yako.
Nzuri.
Diana,
Be.
hiyo mimba ni ya kwangu ama ni ya Tony?
Carlos. Hivi mimi sina akili, sijitambui mpaka nianze kusema kwamba mimba ni ya kwako niache kumtaja Tony? Mimba hii ni ya kwako.
Mimba ni ya Tony. Usinitanie, umesikia? Please nakuomba Diana. Mimi ni mtu mzima na wewe ni mtu mzima. Usitaki kuniharibia ndoa yangu. Sawa? Na nilishakueleza hili swala mapema kwamba haya mambo mwisho wa siku yatakuja kuleta matatizo. Kwa hiyo naomba please, hiyo mimba bora umpelekee mwenyewe Tony. Umenielewa?
Wewe naomba unisikilize. Umesikia? Usitaki kunipanda kichwani. Kwanza ushaniharibia kila kitu changu hapa, umesikia eh? Umesikia? Usifikiri mimi napenda kuwa na hii hali. Sasa chagua kati ya mambo haya mawili. Naenda kumwambia Anko Shaka, naenda kumwambia dada Sheila kwamba mimi na ujauzito wako, alafu wewe mwenyewe utajua cha kufanya.
Diana, hebu njoo. Umesikia? Nimekuita hapa, nimekuja, nataka kuongea na wewe.
Na ndio maana naongea na wewe kwa utaratibu. Sasa unavyopayuka dada yako asikie ili iweje?
Wewe unataka mimi nipayuke?
Nyamaza, naomba nisikilize.
Carlos, mara ngapi nakwambia kama hii mimba ni yako, hutaki kunielewa?
Okay, it's okay. Sawa. Nitakupa pesa ukatoe hiyo mimba.
Unasemaje?
Ndio hivyo.
Hilo wazo katika kichwa chako futa. Sitoi mimba.
Sasa nini unachokitaka Diana kwangu? Kipi unachokitaka? Hivi leo kesho kesho kutwa baba yako akija akijua mimi nimekupa mimba au dada yako akija akijua nimekupa mimba, unategemea nini?
Hayo ni ya mbeleni.
Hebu kuwa na akili, acha ujinga.
Hayo ni ya mbeleni.
Sawa?
Mimi sitoi mimba.
Nimekwambia nitakupa pesa ukatoe mimba.
Sitoi mimba. Kama hutaki mimba yangu, basi kaa pembeni. Mimi mtoto wa mjini nitajua jinsi ya kutafuta baba.
Usizungumze kitu chochote wala usisubutu kumwambia dadako kama wewe ni mjamzito.
Carlos sio ndugu yangu mimi. Ah.
Hivi uko serious eh?
Serious?
Hapa nilipo kwenye maisha yangu yameshaharibika. Siwezi kwenda kujipeleka kwenye moto wakati nauona. Mimba ya Tony.
Nini?
Carlos alipita hapa.
Okay.
Ameacha maagizo kwamba uende nyumbani kwake.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.